Imekuwa ni vigumu kwa walio wengi kutimiza malengo yao waliojiwekea. Watu wengi wamekuwa wakijiwekea malengo mbalimbali na kuja kujutia hapo baadaye kwa kushindwa kuyatimiza. Usiogope. Kama umekuwa ukipata ugumu kutimiza malengo yako, tazama video hii hadi mwisho. Kama bado huna malengo au hujajiwekea malengo, chukua kalamu na karatasi kisha andika orodha ya mambo unayotaka kuyakamilisha kwenye maisha yako. Andika jambo lolote lile, usiogope, na kisha fuatisha hizi mbinu 7 zitakazokuwezesha kutimiza malengo yoyote yale uliyojiwekea. Namba 1. Gawanya malengo yako. Weka malengo ya muda mrefu na ya muda mfupi kisha yagawanye. Jiulize wapi unataka uwe miaka 10 mbele, kisha jiwekee malengo ya muda mrefu. Gawanya malengo hayo na weka malengo mengine ya miaka 5. Yagawanye tena na weka malengo ya mwaka mmoja. Ndani ya malengo ya mwaka, weka malengo ya kila mwezi, malengo ya kila wiki na malengo ya kila siku. Kwa mfano, tuseme umeweka malengo 10 utimize ndani ya mwaka mmoja. Inakupasa kila mwezi unapoanza uwe na malengo ya kutimiza ndani ya mwezi huo ambayo yataendana na malengo yako ya mwaka uliojiwekea. Ili kutimiza malengo ya mwezi, yagawanye tena kwa kuweka malengo ya kila wiki ndani ya mwezi. Hapa itakupasa kuwa na mambo ambayo ni lazima uhakikishe kila wiki unayatimiza. Jiwekee malengo ambayo unaweza kuyatimiza. Kwa mfano, unaweza ukaamua kutimiza hata jambo moja tu kwa wiki. Ili pia kutimiza lengo au malengo yaliyo ndani ya wiki, unapaswa kuhakikisha kila siku unapiga hatua kuelekea kutimiza malengo yako ya wiki. Usidharau nguvu ya hatua ndogo ndogo, kwani hatua hizi ndogo ndogo unazopiga kila siku ndizo zitakazokupa matokeo makubwa hapo baadaye. Namba 2. Anza na jambo jepesi. Hakuna mtu anayependa kujichosha. Hivyo inapokuja kwenye kutimiza malengo yako, ili usishindwe kuyatimiza au kuishia njiani, anza na jambo jepesi. Unapotimiza jambo lolote, hata kama ni dogo, kuna homoni inayoachiliwa kwenye ubongo wako iitwayo dopamine, ambayo itakufanya kujisikia vizuri na kukupa motisha ya kutimiza jambo jingine kubwa zaidi. Hivyo ili usichoke na kuishia njiani, anza na jambo jepesi, na ukishamaliza fanya jambo jingine jepesi linalofuatia. Namba 3. Fanya jambo moja baada ya jingine. Ubongo wetu haujaundwa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, na hii ndiyo sababu ya kundi kubwa la watu kuishia njiani kwenye kila malengo yao waliojiwekea. Unapofanya au kuanzisha mambo mengi kwa wakati mmoja, ni rahisi sana kuchoka mapema na kuishia njiani, na unaweza ukajikuta hujakamilisha hata jambo moja. Hivyo, ili uweze kutimiza malengo yako unayojiwekea, fanya jambo moja baada ya jingine. Kamilisha jambo moja kwanza, kisha fanya jingine. Usipende kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Vile vile unapofanya jambo moja baada ya jingine, ni rahisi kazi zako kuwa za viwango kulinganisha na utakapofanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Namba 4. Tumia muda vizuri. Ili uweze kutimiza malengo yako, inakupasa kuutumia muda wako vizuri. Usipoteze muda wako kwenye mambo yasiyofaa ambayo hayatakujenga kwa lolote. Kumbuka kila siku unatakiwa uhakikishe unapiga hatua ya kuelekea kwenye kutimiza malengo yako. Hivyo kutumia muda vizuri kutakufanya utimize malengo yako ndani ya muda uliopanga. Namba 5.
Jiepushe na mambo yanayokutoa kwenye lengo. Moja ya sababu inayofanya watu wengi kutotimiza malengo yao ni kuruhusu mambo au vitu vinavyowatoa kwenye lengo vichukue nafasi kwenye maisha yao. Ili uweze kutimiza malengo yako, unapaswa uyatambue mambo yote yanayokutoa kwenye lengo na uyaepuke. Usiruhusu yakachukua nafasi ya kutawala maisha yako na yakapelekea wewe kushindwa kutimiza malengo yako. Namba 6. Tenga muda wa kuzamia. Watu wengi ukiwauliza kwa nini wameshindwa kutimiza malengo yao, watakwambia walibanwa sana na kazi, au majukumu yalikuwa mengi, au mambo yaliingiliana, hivyo nikakosa muda wa kupambania malengo yangu. Kinachowakwamisha watu wa namna hii ni kwa sababu hawajatenga muda maalum kwa ajili ya malengo yao. Ili kutimiza malengo yako, hakikisha kila siku hukosi angalau lisali moja au masaa mawili maalum kwa ajili ya kufanyia kazi malengo yako. Na kama kazi au majukumu mengine yamekubana, basi amka mapema zaidi ili uutumie huo muda kutimiza malengo yako. Cha msingi ni uhakikishe hukosi muda wa kufanyia kazi malengo yako. Kwa kutenga muda maalum kwa ajili ya malengo yako, itakuwezesha kutimiza kila malengo uliyojiwekea. Namba 7. Jipongeze kila unapofikia hatua fulani. Jenga utaratibu wa kujipongeza kila unapofikia hatua fulani kwenye malengo yako. Si lazima ufanye kitu kikubwa sana. Jipongeze kwa jambo lolote dogo litakalokupa hamasa ya kuendelea kutimiza malengo yako mengine. Na pia unaweza ukajiwekea kwamba nikikamilisha jambo fulani nitajipongeza hivi. Hii itakupa hamasa ya kulifanyia kazi na kulikamilisha. Wakati mwingine tafakari faida utakazozipata utakapokamilisha malengo yako. Itakuwezesha pia kuyafanyia kazi kwa bidii na kuyakamilisha. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLike na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.